Hizi kipigwa na radi hapa. Nilikuwa namuonea huruma nikasema bwana hii. Niko namweka nyuma yangu muda wote.
Mungu amsaidie
Niambia radi zikupige, hii nyekundu yako sikie kufa bure hapa.
Kabisa.
Kwa nini wanamweka ule Wissa? Kwa nini wanamweka ule Wissa? Wanaangalia level yake kwa wapi. Na ndio maana usifananishe Diarra hata siku moja na ule Pompingi wapo. Hata mataifa zao hazifanani. Sio unaelewa? Hata mataifa zao hazifanani. Mali na Guinea hazifanani hata siku moja kwenye mpira. Mali kuna international wengi wanacheza maulaya ya hatari. Lakini ukiangalia kipa first level wa Mali nani? Diarra. Au sio?
Ndio.
Au mimi nadanganya?
Ndio.
Diarra. Sasa utakamata leo Pompingi wako kama Pompingi kama Popongo sijui nani huko. Ukija kumlinganisha leo bwana wakimpigia mishuti za mbele za mbali achukue. Huyo huyo na huyu kipa wenu huyu mwingine mwenye sasa hivi Musa Mtesa huyu mzao.
Aishi.
Aishi Manula, nasi alikuwa hivyo hivyo. Za mbali apate, za karibu anapata. Ule secret yake tumeshaijua. Na tu secret yake tumeshapelekea tayari S Berkane. Unajua wale Berkane wale. Sasa pelekea kwa sababu kule kulikuwa Kisinda. Kule kulikuwa chama. Chama tayari huwa na rafiki yake kule. Amemwambia jamani yule jamani kama kipofu tu. Shwa shwa ile.
Umetaja wachezaji wa Kongo na pia kwenye ndani ya klabu ya Simba ambao ni watani wenu kuna Mpanzu, Elie Mpanzu. Tuambie ubora wake kwa namna ambavyo umeutazama, lakini pia na eneo ambalo alicheza kufananisha na wachezaji wengine ambao wametokea Kongo.
Mpanzu, mimi kama Kilimanjaro siwezi kushtuka Mpanzu. Kwa sababu watu kama kina Mpanzu sisi tutacheza nao sana kina Kisinda. Hizo speed tu zile za Kisinda zile.
Ni Kisinda huyu?
Kisinda sio za mbio mbio tu za Kisinda. Kwani kuna nini? Mule mule tu.
Umeona anavyoguide mpira.
Mule mule tu. Ule ana uwezo kama Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua akikamata mpira unamuona kabisa hakuna mtu akupiga. Ingia kuingia kwenye Pacome Zouzoua, ingia kuingia. Sasa Mpanzu ameshafanya nini? Bora hata Kisinda alifanya vitu mpaka tuliona alilambisha mabeki wa Simba hapa nyasi. Nyasi. Onyango alikuwa analamba kila siku nyasi nyekundu. Mpanzu ameshafanya nini? Mimi mambio mbio. Leo mambio mbio. Jina ze mlipatia Kisinda hapa mtazipatia Mpanzu. Mnitajie nyinyi wenyewe jina ze mlikuwa mnaita Kisinda. Mwingine anamuita sijui Bolt, mwingine anamuita boda boda, mwingine sijui turbo.
Huyu sasa hivi ndio volcano.
Nani? Volcano ya nini sasa?
Ana
Ya Kilimanjaro. Ya Kilimanjaro ya kutoa maji, haitakuwa ya moto. Hiyo itakuwa volcano ya maji, sio ya moto. Sio, unaelewa? Hiyo ni volcano ya maji, sio ya moto. So Mpanzu kwangu mimi namuona tu kama ni mchezaji wa kawaida, hata akikuja ndani ya Yanga anaanzia benchi. Yes. Mpanzu huyo Mpanzu.
Anamweka Pacome nje.
Nasema hivi, Mpanzu Pacome mwenyewe ndani ya Yanga mnaona sometimes anaanzia benchi. Chama tu Chama na leo hajakuwa na mpinzani ndani ya Simba. Chama yuko benchi ndani ya Simba, ndani ya Yanga. Kwa nini? Kwa sababu kuna mapro. Kwa sababu Hersi anajua kuchagua, Hersi anajua kuleta watu. Hasa huyo Mpanzu akikuja ndani ya Yanga benchi. Benchi atasugua benchi. Atacheza sehemu ya nani? Star gani mwenye yuko Simba sasa hivi? Ateba. Star gani kwa Simba sasa hivi? Sijui wewe hata nani? Wa.
Kwara.
Sijui mwingine anaitwa Maua. Mwingine anaitwa Maua. Anaongoza kwenye magoli za penalty. Sio nani? Si majina ya kike.
Unataka umefuata na rafiki yako naye mvaa unyama au nini ni mnyama?
Ah, huyu ni Yanga damu. Sasa nyinyi msiko mnaona mtu anavaa nyekundu tu mnasema kama ni Simba. Huyu pia ni River, huyu ni Manchester.
Rangi lakini imempendeza hii rangi.
Eh?
Bonjour, bonjour à tous.
Nini imempendeza?
Rangi imempendeza.
Rangi inampendeza? Sasa rangi kumpendeza, mimi mwenyewe nimwambia mwanangu, mvua inanyesha, radi itakupiga utakufa bure kabisa.
Hainipendezi.
Radi na hii unaona rangi kama hizi ikipigwa na radi hapa. Nilikuwa namuonea huruma nikasema bwana hii. Niko namweka nyuma yangu muda wote.
Mungu amsaidie.
Niambia radi zikupige, hii nyekundu yako sikie kufa bure hapa.
Mnaenda safari ya JKT Tanzania, tumalizie maoni yako kuelekea mchezo kwenye dimba la Meja Joyce Mawio kuweza kupata matokeo. Mnaenda kwenye mchezo wa FA ambao natafuta mshindi wa kuelekea fainali.
Sasa kwambia kitu, bosi mwenyewe kaongea, Yanga bingwa. Yaani Yanga bingwa popote.
Kwenye kila mahali
Kila popote pale. Kila popote sisi sasa hivi hatutafuta utaji, tunatafuta tiketi ya kutupeleka klabu bingwa.
kimataifa.
Klabu hakuna shirikisho na hao wenzetu wanademea hizo sijui nini. Na kuambisha kweli, Simba haizi kacha kombe hapa. Simba atapata medali kama yote. Lakini sasa kitu kenye Simba atajivunia na zile medali, si zile medali tumeogelea nazo kwenye bahari huko mpaka zinaanza chuja chuja. Sasa yeye atakuja kujivimba vimba na ile medali sasa hivi. Sisi tutapita nazo wakati hatuna haja tena ya medali. Sisi tuna haja sasa tukiingia kule tunaleta kombe na masharti yetu, masharti ya mpira ndio tu Yanga sije na kombe ndani ya Tanzania.
Haya.
Sasa kitu kile kinaendelea, Berkane kule atafumua mtu ndani na anafumua nje. Na hapa unajua kilio cha kukosa kombe kwako wewe. Umeroga hapo kombe kinakuja hapa kwa Mkapa hapo kinakuondokea kinafanya vile wa.
Bora hata sisi kilibakia kule kule. Sisi kilibakia kule kule tunakuja na medali. Lakini sasa kinatoka hapa na wachawi wanakufa hapa hapa, na waganga wanakufa hapa hapa, ndio na wanini wanakufa hapa hapa na kombe la.